Na wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu wapendwa. Leo tena tunamshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kutafakari ujumbe wa neno la Mungu katika kipindi hiki muhimu sana cha safari ya Kwaresma. Vipindi vilivyopita nilijitambulisha, na kwa wale ambao wanasikia leo kwa mara ya kwanza, ninaitwa Samuel Joel Nyhinyinha, ni kasisi na ni kanoni katika kanisa Anglikana Tanzania, Diocese ya Central Tanganyika. Ninamtumikia Mungu katika nafasi ya kasisi mkuu katika diocese yetu ya Central Tanganyika, na ni kasisi wa parishi inaitwa Mlimwa hapa jijini Dodoma. Tumekwisha kutafakari mambo mbalimbali katika vipindi vilivyopita, kuona baraka ambazo zitaambatana na kufunga kwetu, kuona namna tunavyoweza tukajifunza kuishi ama kutenda matendo mema. Lakini pia tumejifunza tabia za watu wanaomwendea Mungu kwamba ziwe ni tabia za unyenyekevu. Na katika kipindi hiki sasa natamani tusome neno la Mungu kutoka katika Injili kama alivyoiandika Mwinjili Mathayo Mtakatifu sura ya 7 aya ile ya 7 hadi ya 12, nayo iweze kutusaidia katika safari yetu ya Kwaresma. Naomba nisome neno hili. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mnayotaka mtendewe na watu, nanyi watendeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyokwisha kuwakaribisha katika kutafakari ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo tena ambayo Bwana ametujalia kusoma neno lake, ninaomba tutafakari neno hili kutuhimiza juu ya kuomba, kutuhimiza juu ya kuomba pasipo kuchoka. Nakumbuka Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wathesalonike sura ya 5 anahimiza neno hili kwamba akitumia maneno yale kwamba ombeni bila kukoma, ndivyo anavyosema. Na Yesu hapa anapofundisha habari za kuomba anatumia maneno haya matatu, yote yakiamanisha juhudi za mtu. Anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Yesu anataka kututia moyo katika safari yetu, safari ya Kwaresma ambayo tunaendelea nayo na hata tumetembea nayo kwa siku kadhaa tangu tumeanza. Ni vizuri kujitia tabia ya kuwa watu wa maombi. Maombi yanatupatia nguvu mpya. Maombi yanatusaidia. Maombi yanatuwezesha. Maombi yanatuvusha katika mambo mbalimbali kwa njia ya maombi. Na ndiyo maana Bwana wetu Yesu Kristo hapa anatufundisha akitumia maneno haya ambayo watu wengi wana bidii ya kufanya, lakini anasema basi na sisi tunapoongeza bidii ya kufanya, labda kipindi hiki cha Kwaresma tunaongeza bidii, na kama tunavyojua wengi tunaongeza bidii ya kuomba, tunaongeza bidii ya kuutafuta uso wa Mungu, tunaongeza bidii ya kubisha, kwa sababu tunataka kufunguliwa mlango na sisi tuwe sehemu ya watoto wa Mungu. Yesu anatutia moyo, Anasema tusikate tamaa, tuendelee kufanya hivyo, kwa sababu anatolea maelezo, anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Lakini Yesu anatutia moyo kwa kutumia maneno yale ya aya ya 9 na aya ya 10. Anasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akiomba samaki atampa nyoka? Bwana asifiwe sana. Sisi tunajua namna ambavyo wale walio wazazi katika familia zao wana watoto wao. Mtoto akimwomba kitu mzazi basi huwa anafanya jitihada za kumpatia, na mzazi haoni shida kumpatia mtoto kitu alichokiomba. Na Yesu hapa anapofundisha anatuonyesha juu ya upendo alionao Baba yetu aliye mbinguni. Anatuonyesha huruma alizonazo Baba yetu aliye mbinguni. Anatuonyesha namna Baba yetu aliye mbinguni anavyojali maisha yetu. Anatujali, yuko tayari kutusikiliza, kwa sababu sisi tumekwisha kuingia katika kufunga, tumeingia katika kujitakasa, tumeingia katika kuomba msaada wa Mungu, tumeingia katika hali ya unyenyekevu, na hivyo Mungu wetu ana uwezo wa kutupatia. Yesu ndivyo anavyotutia moyo, na mimi nataka nikutie moyo. Yawezekana wakati mwingine umeomba unaona ni kama Bwana bado hajakujibu. Umeomba unaona Mungu kama hajakufungulia. Umeomba unaona kama Mungu hajaona hitaji lako na hata hajajibu yale unayoyaombea. Wengine umeomba kwa ajili ya kazi, bado hujapata. Wengine unaomba kwa ajili ya afya, kupona ugonjwa, yawezekana bado hujajibiwa. Na hata wakati mwingine unataka kukata tamaa. Mimi nikutie moyo, neno la Mungu linasema kwamba hapana, sisi tulio waovu kama tunajua kuwapa watoto wetu vipawa vyema, kuwapa watoto wetu kile walichotuomba. Na Bwana anatamani wakati huu wa Kwaresima, hebu omba jambo lile ambalo unaona unalihitaji. Kama unahitaji afya, basi mwambie Bwana kila wakati, na wala usichoke, na wala usikate tamaa, na wala isifike mahali pa kusema mbona Bwana hanisikii, mbona Bwana haniangalii. Kumbe Yesu anatutia moyo akitumia maneno haya, anasema au kuna basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Atawapa wale mema yote wale wamuombao. Kwa hiyo wewe uliye katika kufunga na kuomba, wewe ambaye umekesha muda mrefu kwa ajili ya kuombea jambo fulani litokee, hebu nenda mbele za Mungu hata wakati huu wa sasa tena. Usikate tamaa, usiache kuomba, kwa sababu Biblia inasema, neno la Mungu linatuhakikishia kwamba Baba yetu aliye mbinguni anatujali sana, yuko tayari kutupa mema yale ambayo tunaomba, yale ambayo tunayahitaji. Kwa hiyo wewe uliye mgonjwa, wewe unayeuguza, wewe unayeuguliwa, wewe ambaye unatafuta uchumi wako uinuliwe, wewe ambaye unahitaji mtaji wako ukue, wewe ambaye unahitaji shamba lako likupatie mazao ya kutosha, usikate tamaa. Yesu wetu bado anakutia moyo na neno lake litutie moyo wakati huu katika kipindi hiki, kwamba tusiache kuomba, tuendelee kumuomba daima. Na hata anasema kwamba sisi tukimwomba Baba aliye mbinguni, anayejua kutupa mambo yaliyo mema, anayeshughulika na maisha yetu, anayeshughulika na tabu zetu, anayeshughulika na maombi yetu, kama alivyoshughulika na maombi ya watu wengi. Unakumbuka wakati Yesu anasimulia katika Injili ya Yohana, Mwinjili Yohana anasimulia habari ya yule mtu aliyelala miaka 38. Anahitaji msaada, lakini msaada wake ulikuwa bado haujafika. Mpaka Yesu alipokwenda na kumkuta pale, ndipo hakurudishwa. Wale waliokuwa wakimpeleka pale, yawezekana hawakukata tamaa, waliendelea kujua kwamba ipo siku maji atakapotibuliwa na huyu naye atakuwa wa kwanza. Nikwambie na wewe, ndivyo ambavyo Yesu anavyokutazama. Ongeza bidii katika kuomba, kama ulivyo na bidii katika mambo mengine, kama ulivyo na imani katika mambo mengine. Unaamini tu kama leo hujapokea, kesho utapokea. Basi Yesu anakutia moyo kupitia neno lake, anasema ombeni nanyi mtapewa, kwa sababu kila aombaye hupewa, kwa sababu Baba yenu aliye mbinguni anajua, anaona, anawajali, anawasikiliza na hata yuko tayari kuwapa mema wale wote wanaomuomba. Kwa hiyo Kwaresima ni kipindi cha kuomba, ni kipindi cha kumsihi Mungu wetu, ni kipindi cha kwenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, ni kipindi cha kwenda na haja zetu zikiwa wazi kwamba hivi unataka kuomba nini? Usiombe jumla jumla tu, lakini hebu jaribu kumshirikisha Mungu ni kitu gani unachokihitaji Mungu akusaidie wakati huu wa Kwaresima. Unahitaji mwaka huu wa 2024, Mungu yule aliyekuvusha mwaka uliopita, Mungu ambaye amekutunza na kukupa majira haya, Mungu ambaye alikutunza Kwaresima zilizopita, unataka kumwambia nini? Hitaji lako ni nini wakati huu wa sasa? Unawakumbuka waombaji wengi katika Biblia walikwenda kuomba kitu ambacho wanakihitaji. Hawakuomba mambo mengi. Waliohitaji watoto walisema, Bwana, mimi nahitaji mtoto, kama akina Hana, ndivyo walivyoomba. Lakini wengi waliomba yale mambo ambayo yanawasumbua katika maisha yao, kama ni kupona ugonjwa, kama ni kutokwa kama pepo, kama ni kuinuliwa. Walikwenda wakiwa na hoja moja kwamba anahitaji Bwana anitendee jambo hili. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu msikilizaji kwamba katika kipindi hiki cha safari ya Kwaresima, kipindi ambacho tunatembea nacho, kipindi ambacho kimetufanya kujitaabisha, kipindi ambacho kimetufanya sisi kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, kipindi ambacho kimetufanya sisi tuwe tayari hata kuwahurumia watu wengine na kuwatendea mema kama sisi nasi tunavyotendewa na Baba yetu aliye mbinguni. Kipindi hiki usiache kuomba. Nikutie moyo, kutana na Wakristo wenzako muombe wakati fulani, lakini wakati fulani tenga muda wako binafsi peke yako, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni ofisini kwako, iwe ni mahali unapofanyia kazi, mwambie Mungu juu ya hitaji lako. Na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, Mungu yuko tayari kutujibu na hata kutupatia mema. Ndivyo neno la Mungu linavyosema kwamba atawapa mema wao wamuombao. Na wewe ni mmojawapo wa watu wanaomuomba Mungu. Na wewe ni mmojawapo wa watu ambao wanahitaji rehema za Mungu. Ni mmoja wao wa watu wanaohitaji kupewa chochote na Mungu katika maisha yao. Na wewe unajua mahitaji yako, na kwa vile Bwana anakujua kwa jina lako, anakujua na kile unachokihitaji, wewe nenda mbele zake, mwambie Bwana, wewe umeahidi kwamba nikiomba utanipa, kwa sababu wewe ni Baba mwema, na mimi naomba unipe jambo hili, unifanikishie jambo hili. Na Mungu wetu kwa sababu ya wema na fadhili zake atakwenda kutendea sawa sawa na mapenzi yake. Mimi nikuombe kwamba kipindi hiki, kipindi cha safari ya Kwaresima, pamoja na mambo mengi ambayo unayafanya, lakini usiache kuomba. Usiache kuomba. Omba kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili yako, omba toba kwa ajili yako, omba msamaha kwa ajili ya watu wengine, ombea nchi yako, ombea mahali unapoishi, ombea jamii yako, ombea familia yako, ombea wale ambao bado wamefungwa kwenye gereza la Ibilisi, waombee. Huu ni muda wa kila mmoja wetu kufanya maombi. Kwa hiyo fanya maombi, omba, omba, kwa sababu tumehakikishiwa na neno la Mungu kwamba Baba yetu aliye mbinguni anayetujali atakwenda kutupatia yale tunayomuomba. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu tukaomba, tuende mbele za Mungu na haja zetu zikiwa wazi kwa yale tunayoyahitaji, na Mungu wetu atakwenda kutupatia, kwa sababu hayo nayo ni mahitaji yetu. Si wakati tu wa Kwaresma, lakini hata baada ya Kwaresma kupita. Si wakati tu wa kuanza mwaka mwingine, lakini ni wakati nyakati zetu zote tunahitaji kuwa watu wa maombi. Na tabia ya waombaji ni kuonyesha unyenyekevu mbele za Mungu. Tunapomwomba Mungu tunaonyesha unyenyekevu mbele zake kwamba sisi hatuwezi, Peke yetu hatuwezi. Msaada tunaohitaji ni ule tunaotoka kwako. Kwa hiyo hiyo itaongeza mafanikio katika maisha yetu. Kwa hiyo soma neno la Mungu, lakini kumbuka kuomba kila wakati, kwa sababu Yesu anatukumbusha kwamba tuombe nasi tutapewa, kwa sababu tuna mahitaji mbalimbali. Basi Mungu wa mbinguni atubariki na aendelee kubariki watu wake, aendelee kutubariki sisi sote katika safari ya Kwaresma tulionayo, na hata mwisho wa yote tuone baraka zake zikiendelea kuwa pamoja nasi kwa njia ya maombi yetu, kwa njia ya kufunga kwetu, kwa njia ya kutenga muda. Tenga muda wako kwa ajili ya kumwomba Mungu. Mungu atakwenda kufanya, iwe ni kwa ajili ya familia yako, iwe ni kwa ajili ya jamii ya watu wako, ama iwe kwa ajili ya nchi yako. Ombea mambo mbalimbali, ombea watumishi wa Mungu wanaotumika, wanaofanya kazi mbalimbali, waendelea kuomba, kwa sababu leo tunahimizwa habari za kuomba. Na funga nzima ni funga iwe ni pamoja na kuomba. Tunatubu, tunamrudia Mungu wetu, tunautafuta uso wa Mungu, tunanyenyekea mbele zake, na unyenyekevu wetu ili uwe dhahiri ni lazima tuonyeshe kwa njia ya maombi yetu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atubariki, atutie nguvu. Yesu anatukumbusha, anasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wamuombao? Kwa hiyo wewe umuombaye, tegemea kwamba unakwenda kupokea kwa Bwana. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.